Nataka kushukuru Rais akiwemo na spika wetu wa National Assembly Mheshimiwa Moses Wetangula, seneta wa jimbo la Bungoma, governor, mama county na viongozi wote wa Bungoma kwa kushirikiana ambao wamefanya ili kuelevate Bungoma County Referral Hospital kuwa level 6. Hospitali hii wakati imekuwa elevated itasaidia pakubwa katika afya ya watu wetu. Mnajua vizuri kwamba tumekuwa na changamoto mingi za madawa, na kwa sasa imekuwa elevated, tutakuwa na madawa ya kutosha, tutakuwa na vifaa vya kutosha kuhudumia watu wetu kiafya. Nataka kuwashukuru kwa sababu tutapunguza vifo vya watu wetu wakati wanaenda kupata huduma hizi ambazo zinakuja karibu na sisi, ambazo zilikuwa zinapatikana huko Eldoret, zinapatikana Kisumu, zinapatikana kwingine. Leo hii watu wetu hatutakuwa na vifo vya ghafla, watu wetu watapata huduma ambazo walikuwa wanazipata huko mbali kwa hapa kwa ukaribu. Nataka niwashukuru viongozi na niwarai waendelee kupigania watu wetu sawia katika nyanja zingine. Asante.
On behalf of Bungoma County residents, to thank the President of the Republic of Kenya for upgrading Bungoma County Referral Hospital from level 5 to level 6. This means that uplifting this means that we'll get the better healthcare services and there will be minimal referrals where people can go to MTRH to seek for those services. They are now available in our level 6 hospital. Thank you so much. And I want also to thank the Speaker of National Assembly together with the county government of Bungoma. If there were not their effort, we could not have gotten this. Thank you so much.
We want to thank, first of all, our Speaker for giving the right leadership in this country and on matters of local politics. Yesterday, the cabinet approved the elevation of Bungoma Level 5 hospital to level 6. I want to thank the President of Kenya for giving us, the people of Bungoma, such an opportunity, because it elevates the status of Bungoma County to a national level. The former CS, Madam Deborah Mulongo, played a key role in elevating Bungoma level 5 to level 6, and this shows the level of determination and the level of hard work that she has been doing in the ministry she was holding before, because she is a former CS for health, and in the short period she was a CS for health, she has done so many projects, and elevating Bungoma to level 6 hospital is the biggest achievement.
Nini mbaya?
Shika shika tu.
Ah, tuma tu bana.
Nani?
Simengi lazima.
Kwa nini? Nikutafute power bank.
Saa 6.
Nitakutumia.
No wase.
Saa ngapi?
Sosi kumomuleba uyo.
5%.
Sasa 25 hiyo moto iko.
Hata khumanyane khosa nono. Khumanyane khosa.
Mwana no bandu be musiwanja abo bosi bati bafere sana.
Awe.
Kengila khale mu ofisi.
Endi.
Yanja khumwenje from next week. Abachili.
Endi wewe bali niyo khwile.
Byo mba khumanya mundu akhupe PR noloma oli, khatuma no from next week.
Endi khucha ne lisina bali khumanyana wase.
Bali omukora. Ni mundu ya wanje.
Anawaambia ngojeni hapa.
Kichuna.
Mrembo.
Mrembo.
Ana media ethics.
Wengine utawaita kipusa wakupashe. Ujue wameamkia wapi na unawaita kipusa.
Mkate usiniambie hujui kwetu. Sawa.
Niche, niche pole pole. Niche pole pole. Hiyo dera kama kwa mchezo wangapisha msi. Kingeumana sana. Kingeumana bana. Hata si ati stima.
Wewe uije wewe.
Hapa ndo msemaji.
Simba, Simba, Simba. Usawa, haki na ukweli. My party, my choice.
Weta.
Simba, Simba, Simba. Usawa, haki na ukweli. My party, my choice. Weta the sixth.
Bubuka, bubuka mlango ya karibu 40
Buke analala bana.
Awachane naye. Wewe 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 Bufuke.
We,
Bana, a whole president.
A whole president.
Ama wako
Ulikuwa mwita. Eh? Na wewe karibu lakini ulipe ushuru. Lazima ulipe ushuru. Enye analipe wasana wicha anana. Wasana wicha anana. Wicha anana enye analipe ushuru. Nafaa ulipe ushuru. Analipe ushuru.
That is my
Nafaa ulipe.
That's my boss.
Wazee ushuru, fanya ushuru. Wazee. Menyereza ndo kushughulikira.
Wenye
Nenya ukhupe picha, oh, mundu khakhupa selfie yesi nenya ukhupe picha nende selfie.
Matanga yetu hapa Bungoma, watu wameanza kutumia matanga kupigana ama kusema maneno ambayo ni ya utetanishi, na baadaye vijana wetu wanaanza kupigana. Mimi ningependa wale ambao wanasimamia matanga, tukianza na familia na hata watu wa kanisa ambao wanasimamia matanga, wasiruhusu wanasiasa kutumia matanga ama kufanya matanga ikuwe platform ya kuzusha vurugu. Tunajua kuwa mwanasiasa ama mtu yote akienda kwa matanga ameenda kuomboleza. Kwa hivyo siasa ama matanga isikuwe ni mahali pa watu kutoa siasa ambayo inaleta vurugu. Haswa ile ambayo ilitendeka kama Sirisia, tunajua mjumbe yuko pale na tumeambiwa wamekuwa involved. Mimi ningependa kuambia watu wa Sirisia wasilipize kisasi, kwa sababu wanaposema wanaenda kulipisha, ina maana hiyo kitu itaendelea, wale watalipisha na hao watalipisha na hatutakuwa na amani. Waachie serikali yenyewe ichukue hatua, na tunaamini kuwa serikali itachukua hatua na hiyo maneno itakomeshwa.
Miliana na kuweza kuelewa ya kwamba kila mtu ana uhuru wa kujieleza, na vile vile unapokuwa na ule uhuru wa kujieleza usikaweze kwenda zaidi na kukanyaga uhuru wa mtu mwingine, kwa sababu katika siasa tuna mirengo tofauti, lakini haitakikani ukaweze kulazimisha ya kwamba mrengo wako ndio wa muhimu na ni lazima watu waufate. Ili kila ambacho kinachotakikana ni ya kwamba viongozi wakaweze kuwa vielekezo vizuri, ili wanapo hata ongoza watu, watu wenyewe wataweza kuona ya kwamba uongozi wao ni mzuri na wataweza kuvutia na kuwafata, kuliko vile ambavyo mambo yanayotendeka Sirisia ni kama kulazimisha ya kwamba ikiwa mtu fulani hawezi kusimama na wewe kisiasa, basi huyo ni adui, na njia ile ambayo ni ya kumwangamiza katika mambo ya kisiasa ni heri kutumia ile mambo ambayo si ya kisheria, na ndio sababu tunatengeneza sera hizi zikaweze kupatiana mwongozo.
Far, we clarified something small on chapter 2 on legal, which you say now it has to be legal and policy and legal. Then we took interest on chapter 7 on stakeholders. We have been able to digest it, look at who are now these stakeholders in our context. We also took time to discuss the chapter which was initially finance and partnership, but we have said resource mobilization and partnership. The lowest level, which is the village. In our case, we talk about village administrator, they may be talking about assistant chief or the chief. So that's the level of integration again. So that's so far where we are. We have digested what kind of resources we require beyond money, beyond technical, beyond material. Then we
This meeting, as you have been told, we are punting right from assembly. Had one of the longest interrogations since we started the work. She helped us. And it's now my...
So I'm sorry for coming in late, but I believe that your minds are the strong ones which can do and which have contributed a lot to BIFA and enrich the document. So maybe for us, we already have an action plan.
Roles. So that they are not trained alone, they are trained together. You remember when we even introduced this man for IEBC, Mkenya, we told them you cannot train just your own staff without party agents and party leaders. That really solves some very few. But what about within our county government structure? So that we are not what you propose, because once the policy proposes, then it has to be established.
Yeah.
What is our equivalent of NCIC? What is that we fact the stakeholders kama yenye Abida ilikuwa anasema pamoja hawana hiyo resources, but other people will bring this synergy. Because at the end of the day, cohesion cannot be, you can be a good driver but still cause an accident.
I feel
To do next, because we have been here. First, we were supposed to discuss about our last
Our progress and otherwise, because we have started this journey a long time ago. Chief Officer, you remember we were part of this journey long time ago, but it reached somewhere again stalled. We were
As we continue, we may also end up being supported by the United Nations through these groups. Otherwise, I think I'm grateful and
Bungoma County iko na potential kubwa sana, na hapo awali kumekuwa na changamoto ya mambo ya amani. Unapata ya kwamba wananchi wanakosana maybe kwa mambo ya kikabila, mambo ya siasa, masuala ya shamba, masuala ya msitu, imeleta kukosana kwa wananchi wa Bungoma. So hii sheria ambayo tuna propose ni sheria ambayo itakuwa na itatoa mwelekeo jinsi jamii ya Bungoma yote inaweza shughulikia mambo kama haya, kwa sababu tukiwa na amani tunakuwa na maendeleo. So sisi lengo letu kama shirika ni kuhakikisha kwamba Bungoma inaishi kwa amani, na hii sheria itasaidia kila mtu awe na mchango kuhakikisha kwamba kuwa na amani hapa Bungoma.
Na labda
Mapendekezo kwanza kabisa ni kutambua ya kwamba kuna jamii tofauti tofauti hapa Bungoma County. Pia mapendekezo ni kuhakikisha kwamba tunashughulikia conflict mapema kabla haijafanyika. Yaani tunatambua hiyo conflict mapema na tunakuwa na kushughulikia ili tuweze kuzuia kabla haijakuwa kubwa zaidi. Mapendekezo mengine ni kuhakikisha kwamba kuna kuchangia, kwa sababu mambo ya amani pia inahitaji resources. Tungependa mchango wa kila mashirika yasiyo ya kiserikali, tuwe na serikali ya kaunti pia inachangia katika hiyo kikapu ya kuhakikisha kwamba tuko na amani hapa Bungoma.
Tukikuja pamoja ili kuweza kutengeneza sera ambayo itaweza kulete amani, kupatiana mwelekezo wa amani katika kaunti hii. Tunapoangalia katika kaunti hii, katika masuala ya kisiasa, tunaona ya kwamba imekuwa ikilete mambo tatanishi. Hata saa hizi unapoangalia mambo ya kisiasa, especially katika jimbo la Sirisia, tunaona ya kwamba mambo ya siasa imeweza kulete mambo mengi. Hata saa hizi kuna mmoja ambaye ameaga kwa sababu kumekuwa na matanga kule, na wanasiasa wamechukua chuki na kulete watu ili kuweza kutengamana. Na katika kupitia katika hali hiyo, tunaona ya kwamba mmoja aliweza kuweza kujeruhiwa na baadaye alipoletwa hospitalini akaweza akaaga, alafu mwingine angali ako hospitalini, na kuna wengi ambao wamepata majeruhi. Na tunaona ya kwamba wakati mambo kama haya yanapotokea, hakuna ule mwelekezo ambao county government inaweza ingia ndani, kwa sababu haswa mambo ya amani imekuwa ya kwamba imeachiwa serikali kuu ambayo ni national government. Lakini haya ni masuala yote ambayo yanatukumba katika kaunti kama ya Bungoma. Kwa hivyo tunatengeneza sera ikaweze kupatiana mwelekeo, pia county government ikaweze kuwa na nafasi njia vile ambavyo inaweza jadili na mambo kama haya. Tunaona ya kwamba kila mwaka tunapoenda katika uchaguzi, Bungoma imekuwa na masuala tatanishi ya ukosefu wa amani, lakini sera hii itaweza kuwa mwelekeo, itaweza kupatiana mwongozo vile ambavyo tutaweza kutafuta ufadhili na vile vile kutafuta fedha na hali yote, wale ambao ni wa stakeholders wakuje pamoja.
Hii sera itakuwa kama ni mchakato na mpangilio ya kuleta uwiano na amani katika kaunti yetu. Hatujawahi kuwa na ingine. Hasa tumekuwa na initiatives kama Mawanga Peace Accord, tukakuwa na social contract, lakini hatukutengeneza sera. Sasa hii ni mara ya kwanza tumejaribu kutengeneza sera kwa njia ambayo inaleta pamoja washikadau kutoka kwa serikali ya kaunti, washikadau kutoka kwa civil society, wa dini, wakina mama, hasa maendeleo ya wanawake, youth na wale ambao tunaita walemavu. Wote tukakusanyika hapa tukasema kwamba tuchangie ipi ili tukuwe na sera ambayo itapitishwa na serikali ya kaunti ili itekelezwe kuleta amani na uwiano. Tana na malengo yetu ambayo imekuwa katika kaunti yetu tangu mwaka wa 2009, ambao tumeona kwamba tumekaa kama jamii Za watu wa Bungoma, tuwe wa Bukusu, Saboti, Tachoni, Batura na kabila zingine. Ingawa tunasema tuko na amani, lakini tuko na vurumai na misukosuko ambayo saa zingine inazungumzwa kichini, hawezi kusema kwa upeupe, lakini tumesema kwamba ni heri tuwe na amani, tuwe na uwiano na tukae pamoja kama jamii ya watu wa Bungoma, sio ya Mlembe, ni watu wa Bungoma, tukiwemo wa Saboti, Wateso, Wabukusu, Watura, Wawanga na kabila zingine zote ambazo zimekaa katika katuzi la Bungoma.